Sma, naomba hili ulijibu wewe pia, maana nature yake linahitaji maeneo yako. Mohamed Haji anatoka Makunduchi, Unguja. Ndege za Marekani zinawezaje kuingia ndani ya Iran na kufanya mashambulizi wakati Iran ina makombora na mifumo ya ulinzi wa anga? Kwa nini ndege hizo hazidunguliwi? Pia Marekani inaposema inaweza kushambulia maeneo makubwa ya milimani kwa mabomu mazito, ndege hizo zinawezaje kufika salama?
Sawa. Sasa hapo kuna ndege aina mbili, kuna bombers alafu kuna fighter jets. Na asilimia kubwa ya mashambulizi ambayo yanafanywa na Marekani ni kutumia kitu kinaitwa standoff missiles. Standoff missiles ni pale ambapo unafanya mashambulizi nje ya eneo la hatari. Zile unakuta zina range ya kilomita 1500, 700, inategemea na aina, iwe ni Tomahawk, iwe ni cruise missiles, iwe ni Hellfire na zinginezo. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mashambulizi yanayofanyika ni nje ya nani ya ndani ya mpaka wa Iran, ila kuna baadhi ambazo inakuwa ni mission very highly planned, sio ya kawaida kama tunavyodhania tu ndege inapita inaenda kuingia pale. Inakuwa ni very highly planned. Cha kwanza wanatumia ndege ambazo ni very sophisticated, ambazo ni stealthy au tunaita low observable craft, ndege ambazo hazionekani kirahisi. Na hizo ndege ni aina mbili tu, ni either F-35 au ni F-22 ambazo ndo zina uwezo wa kuingia na kufanya, na hapo inaunganisha vitu vingi sana. Kuna unaweza kutumika F-18 Growler ambayo ni electronic warfare zinaenda pale. Kuna Sentry zile ambazo zinatumika, kuna kitu kinaitwa AWACS, ile early warning aircraft zile, lakini kuna EW aircraft ambazo ni electronic warfare ambazo zinafanya jamming na vitu kama hivyo. Ndege za hivyo au mashambulio ya hivyo, kwa uelewa wangu mimi, ni chache sana na ni high stakes mission. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mashambulizi yanayofanyika ni kutokea standoff. Zipo chache ambazo zinaingia na zipo ripoti ambazo tumekutana nazo kwamba kuna baadhi zimefanyika, lakini pia ambazo zinaingia asilimia kubwa ni drones, sio fighter jets. Drones kama MQ-9 Reaper zile, Global Hawk na zingine zina uwezo, yani hata zikipigwa hazina madhara kwa sababu hamna binadamu mule ndani, tofauti na zile zingine. Kwa hiyo I hope nimeelezea kwamba kuna aina mashambulizi, ila bombers sasa unapoongelea vipi kama B-52, B-52 kwa kweli sijui kama imetumika directly kwa sababu B-52 is not a stealth bomber, it's not an low observable, ni rahisi kuonekana, it's slow na ni subsonic na ni rahisi kuidungua. Na Muirani ana S-300 ambayo iko capable ya kuidungua, naamini ana S-400, lakini anazo pia za kwake Bavar ambazo ni the indigenous air defense system ambazo zinaweza zikadungua, ambazo zilitumika kushambulia Natanz ni B-1 Raider ambazo ni katika ndege ambazo the most stealthiest ambazo zinatumika ni zile pale, na zinaruka juu sana and zimetengenezwa maalum kwa sababu hiyo.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp
kwenda 0764 124 124. Andika
niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe.
Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii.
Share na wengine wafaidike. Fuse Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.